Yes, mtazamaji wangu wa YouTube channel, hakika vunja mifupa wakati meno bado yapo. Unajua wimbo huu una maana sana katika siku hii ya leo ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu. Mimi nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka dash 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 dash. Yes, niko katikati, ni mtu mzima fulani lakini ni msichana vile vile. Basi katika wimbo huu kwa kweli ni kweli una maana, na ndio maana nimeutune katika video yangu hii ya leo. Basi leo hii mimi ninaadhimisha miaka yangu kadhaa ya kuzaliwa. Nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5. Mama yangu aliniambia alinizaa alfajiri kabisa. Basi katika kujumuika mimi na wewe nikaona nisijumuike peke yangu, niwe pamoja nawe katika furaha hii, hafla fupi ya siku ya kumbukizi yangu ya siku ya kuzaliwa. Kama ilivyo kawaida, katika kumbukizi lazima niwe na kitu kinachohusiana na biashara zangu, kinachohusiana na miradi yangu. Mimi ni mjasiriamali, mimi ni fundi wa kujitegemea. Basi leo hii nimekuja na vazi rasmi kama unavyoliona. Hili ni vazi ambalo ni la ubunifu, ni vazi langu mimi mwenyewe, nimelishona mimi mwenyewe kama unavyoliona. Ni vazi ambalo linaambatana na cheni yake, ni vazi ambalo linaambatana na bangili yake, ni vazi ambalo linaambatana na hairband yake. Basi pamoja na kwamba nasherehekea sherehe hii fupi ya mimi na wewe, lakini nataka uone pia ubunifu wangu wa vazi hili, vazi mama. Mimi si mama bwana, lazima niende kiutu uzima vile vile, unaona eh? Basi katika siku nzuri hii ya leo nimewaletea pia vazi hili linaambatana na pochi yake nzuri sana kama unavyoiona. Hii ni pochi simple tu, eh? Ni pochi simple sana ambayo unaweza ukahifadhi vitu vidogo vidogo katika safari fupi, au unaweza ukaweka hata maburungutu ya pesa ukiwa na mkoba mwingine mkubwa, unaona? Ni nzuri eh? Ndo vazi hilo ninalinadi leo katika siku yangu hii ya kuzaliwa. Huwa sitaki kutoka hivi hivi tu kwa sherehe mbalimbali. Sawa, niko nyumbani kwangu katika mti wangu huu mzuri sana ninaopenda sana, ambao mara nyingi huwa napenda kupumzika na kutafakari katika mti wangu huu wa maua mzuri sana kwa kweli. Niliupanda mimi mwenyewe kwa mikono yangu, lakini leo unanipa faraja kwa sababu mahali hapa mimi naweza nikakata na wageni wangu tukapiga story tukapanga mawili matatu. Kwa hiyo mimi leo hakika nipo kinyumbani zaidi jamani. Katika siku nzuri hii ya siku yangu ya kuzaliwa niliona nisikae mimi mwenyewe tu jamani. Happy birthday to mimi, happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday, happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday. Oh, nina kila sababu ya kukuadhimisha Mungu aliye hai. Hakika pasipo wewe mimi nisingefika hata kutimia umri huu, lakini Mungu kwa ukuu wako na uweza wako umeweza kunifikisha siku kama ya leo ambayo nimeyaona mengi katika umri wangu tangu nikiwa mtoto mdogo nikaja kuwa msichana na sasa nimekuwa mtu wa makamu. Ninakushukuru Mungu aliye hai katika umri wangu huu umeweza kunifundisha mambo mengi, umeweza kunionyesha mambo mengi sana makubwa na madogo. Nimepitia changamoto nyingi sana, nyingine zimekuwa zikinifundisha, nyingine zimekuwa zikinirekebisha. Ninakushukuru Mungu katika siku nzuri hii nikijumuika na mtazamaji wangu wa YouTube channel anayenitazama. Hakika ni siku nzuri ambayo ninakuadhimisha Mungu kunifikisha umri huu niliofika. Ninakushukuru Mungu, hakika inabidi tuvunje mifupa tukiwa bado tukiwa na nguvu. Ninakushukuru Mungu katika umri huu bado umenipa nguvu ya kutumika hapa na pale, umenipa nguvu ya kujitumikia katika kutafuta riziki zangu kupitia mikono yangu, kupitia ujasiriamali wangu. Nina kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa sababu wako wengine katika umri kama huu wanafanya vitu vya ajabu, katika umri kama huu wanadharaulika, lakini mimi Mungu umeniheshimisha. Ninakushukuru Mungu nikiwa chini ya mti wangu, chini ya nyumba yangu hii, katika mazingira ya nyumba yangu hii, ninasema asante Mungu. Basi kwa dua hili fupi mbele za Mungu, mtazamaji wangu wa YouTube channel, kama ninavyosema siku zote, utu uzima dawa. Basi katika video hii ambayo umeiona sasa hivi ya utangulizi, usisahau basi kusubscribe na kugonga ile kengele uweze kupata kuona video mbalimbali za miradi yangu na mambo mengine kadha wa kadha. Basi usiishie hapa katika video hii fupi, jiandae kuangalia video namba 2 ambayo huko naenda kutoa nasaha mbalimbali. Huwa sipendi kutoka mkavu, sipendi kutoka mkavu.
Jitahidi basi kuangalia video namba 2 ambayo inaenda kutoa nasaha mbalimbali za kimaisha jamani. Wow. Mwah. Ninakupenda sana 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 jamani. Usisahau kuvunja mifupa wakati ukiwa na meno. Usisahau kuvunja mifupa ya kuhangaikia maisha yako wakati ukiwa na nguvu. Mimi nguvu nilizo nazo leo sio zile nilizokuwa nazo wakati ule, lakini namshukuru Mungu bado ninaendelea kuvunja mifupa. Wow. Ah, ah. Eh, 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 eh. Mm, mm. Ha. Mm. Basi asante sana, ninashukuru kwa kuniangalia. Usikose basi kuingia katika video inayokuja ambayo ninatoa nasaha mbalimbali kwa watu mbalimbali. Asanteni sana, ninawapenda sana. Peace and love. Bye bye. Mwah. Merci. Ça va bien. Obrigado. Thank you very much. Bye bye. Asante.